Mchambuzi wa majini, tuambie kwanza nini kipo? Mbona kama injinia atakaitingisha Afrika hivi?
Yaani ni wazi kwamba Yanga wanataka kuongeza mtu kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Ndio.
Wanaona wale waliopo bado hawatoshi ama wamepania kufanya vizuri msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa. Mwandishi wa iDisk Lorenzo Kola jana aliandika hii story.
Ndio.
Yes, kwamba Yanga wamefanya mazungumzo na Sekhukhune United, wamekubali kila kitu kwa sababu Sekhukhune United wamesajili washambuliaji wawili wa kusimama lile eneo la mwisho, akiwemo Bradley Grobler ambaye alikuwa SuperSport United, unakumbuka msimu uliopita, mmoja wa washambuliaji ambao wamefunga mabao mengi sana kwenye ligi ya Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa baada ya kumsajili yule wakaona Andy Boyeli hana nafasi tena, na Yanga wakafika pale wakihitaji huduma yake. Unajua huyu ana miaka 23 tu. Yeah, kwa hiyo bado kijana mdogo sana. Sa taarifa kutoka Afrika Kusini zinasema Yanga wameshafikia makubaliano ya kumchukua kwa mkopo yenye kipengele cha kumnunua mazima.
Lakini Okay. Lakini kwa hiyo maelezo, mbona kama Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye ameshindwa kwenye klabu yake?
Mimi siamini kama ameshindwa kwa sababu alifanya vizuri kwenye ligi. Huyu alichukua nafasi ya Musonda kwenye kikosi cha Power Dynamos. Tunakumbuka alikuja Chamazi Complex, aliwafunga Simba kama unakumbuka vizuri kabisa, alipiga bonge la shuti.
Na alivyochukua nafasi ya Musonda ndo akawa top scorer magoli 18 ligi ya Zambia.
Yes, akawa mfungaji bora, akatoka hapo akaenda Afrika Kusini msimu uliopita, msimu wake wa kwanza nafikiri alifanikiwa kufunga magoli 6 na kutoa assist 1.
Ndio.
Sio takwimu mbaya kwa mchezaji mgeni, na hasa ukizingatia ligi ya Afrika Kusini mfungaji bora nafikiri alikuwa na magoli 13 tu ama 14 hivi, Lucas Ribeiro Costa. Yeah. Kwa hiyo yeye anacheza timu ya kawaida akafanikiwa kufunga magoli 6. Sasa kwa nafasi ambazo Yanga wanatengeneza, kwa quality players ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga, mimi naamini atafunga mabao mengi zaidi.
Ndio.
Yes, kikubwa ni kuvumiliwa, na pia huyu ni Mkongo, unajua wachezaji wa Kongo na Yanga wana DNA fulani hivi.
Aha.
Sema sasa wakija si ndo msimu mmoja tu, Mwayombo umesema usikae nao sana.
Utaamua wewe ukae nao sana
Ukae nao si utakuja kuwachomesha maandazi kama kina Litom.
au unaweza kuwauza tu.
Wanauzika sasa wakati inakuwa ni maji ya jioni.
Wanauzika sasa kama wewe ni miaka 23 ndugu yangu.
We mpekee mtu ache.
23 Kongo.
Ujue hali mimi nilimpeleka trial nikamwambia na miaka 17 wakanikatalia.
23 Kongo. Wewe Mwayombo bwana, unakuwa kama hujui Wakongomani wewe bwana.
Ana miaka 23. Ana miaka 23 yule.
Chancel Mbemba alikuwa ana kadi za kliniki mbili.
Ana miaka 23. Na
Andy Boyeli ni mchezaji mzuri, lakini ujue kinachowapa watu nyakati ngumu sana kwenye wafungaji bora ambao wamewahi kupita katika ligi ya Zambia na baadaye wakaja kufikia katika ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Tutakuwa mnakumbuka vizuri Kennedy Musonda wakati anatoka Zambia alikuwa ni top scorer, na alivyokuja Tanzania tuliona kitu gani ambacho kilitokea kwenye miguu ya Kennedy Musonda. Baadaye tukaja kumuona Fred Michael Kouablan, Fred Funga Funga, top scorer ligi ya Zambia.
Du.
Kaja Tanzania, kitu gani ambacho kilitokea kwenye miguu yake?
Ndio.
Anakuja Andy Boyeli ambaye naye pia alikuwa top scorer kule, magoli 18. Lakini je, ataweza kuja kuprove kile kitu ambacho anakihitaji Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu kama anatoka South Africa, kuna vitu viwili ambavyo vinakuja kichwani kwangu haraka haraka. Mwalimu Roma, yes, Lazarus Kambole pia alifanya vizuri pale Zambia, lakini baadaye akaenda South Africa akaflop, akaja huko akashindwa kuonyesha ule ubora wake ambao watu wengi walimtarajia nao.
Na umemsahau pia Lazarus Kambole.
Kitu pekee ambacho kinakuja kichwani kwangu, yaweza kuwa huu ni usajili ambao mwalimu Romain Folz amewaambia Young Africans kama mara yake ya mwisho, timu ya mwisho kuifundisha ilikuwa ni South Africa. Yaweza kuwa ni mchezaji ambaye anamfahamu na anaiona quality yake, na nadhani mafaili ya wachezaji wa Young Africans atakuwa nayo mezani kwake. Atakuwa ameangalia ni kitu gani ambacho anakihitaji. Kama anahitaji more powerful striker, Andy Boyeli anakupa hicho kitu. Sio mchezaji ambaye atakupa mikimbio mingi sana, sio mchezaji ambaye utamuona kwenye challenge nyingi sana, lakini ni mtu ambaye anaishi sana ndani ya penalty area na ni mtu ambaye ana nguvu sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na striker mwenye minguvu mingi sana kwenye kupambania ile mipira ya juu, mchezaji ambaye anaweza akawa anakupa baadhi ya vitu vya ziada tofauti na vile ambavyo anakupa Prince Mpumelelo Dube, unaweza ukavipata kwa Andy Boyeli. Kwa hiyo kuna namna moja Yanga wanawezekana akawa wamemfuata Andy Boyeli kulingana na mahitaji ambayo alikuwa anayehitaji mwalimu wao mpya Romain Folz ambaye anahusishwa kuja Young Africans, kwa sababu amepita South Africa na huyu mchezaji tunaona anatokea pale South Africa.
Ndio.
Lakini kama ni chaguo la Young Africans basi wanapaswa kumvumilia, lakini kwa kuwa mkataba wenyewe ni wa mkopo, mkopo pia unaruhusiwa kuterminate muda wowote ule kulingana na kile ambacho unakihitaji kwa mchezaji. Ukiona kama hujavutiwa naye unaweza kuterminate. Lakini kwa upande wangu mimi, kama ungeniwekea mezani Andy Boyeli na Jonathan Sowah, ningeondoka na Jonathan Sowah.
Ndio. Ngame Jonathan.
kamchukue kwenye timu yako.
Sasa we Nira umezungumza kuhusiana na mkopo.
Ina maana Boyeli naye ni mkopo.
Yes, Andy Boyeli anakuja on loan kwa msimu.
Kwa hiyo itakuwa yale hali ya Fiston Kalala Mayele.
Anakuja kwa mkopo msimu.
Ah, ngoja hujanijibu swali langu. Mayele alikuja akauwasha moto akawa MVP na akaondoka, nasikia aliondoka pangu pakavu tia mchuzi.
Sidhani.
Eh?
Sidhani.
Mbona kama una za ndani Rehema?
Sidhani.
Wewe mbona ututoi sauti? Hebu Mwayomba utuambie, mbona utoi sauti? Anasema sidhani.
Hasa mimi sinakwambia sidhani.
Mimi sijui.
Wewe hakukuwa na kashikashi Mayele akasema ni mchezaji sijui nini ameondoka free.
Tuliambiwa amemuuza sijui bilioni ngapi ngapi.
Wamekuwa siku hizi hawa, unadhani wajinga. Kuna mtu mkataba unaisha Shefondo hapa, watu wanataka kudabo moja kwa moja wakauze. Wamekuwa siku hizi, sio kama kipindi cha nyuma.
Awatangaze tangazi eh?
Sio watu hapa kimya kimya, oh, anavunja mkataba wake mwenyewe. Kumbe Ibrahim Enoch Inonga aliuzwa. Kwa hiyo siku hizi wamekuwa hivi, mikataba ya kitotototo hiyo wameacha.
Mama sifa sifa yale ya kutoka toka kwenye media.
Yes, siku hizi wamekuwa wachezaji wanakuwa wanawamiliki.
Wana okay.
Mchezaji bora, yani ni nadra sana kukuta mchezaji bora yupo ndani ya Simba au Yanga afu akawa hawamiliki ujue kwenye timu yao. Mfano mwepesi, simuona sasa hivi watu wanajitahidi kupenyeza maneno, lakini yule jamaa aliopewa happy birthday leo na Isa Suleiman ni mchezaji wao halali, wanamiliki na ndio maana wametulia kimya. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama ni mahitaji ya mwalimu, tusubiri kuona kitu gani ambacho mwalimu amekiona kwa yule, lakini binafsi mimi namuona Jonathan Sowah mbele ya Andy Boyeli kwa zaidi ya hatua 10 mbele.
Jonathan Sowah ni yule mwenye hasira hasira yule.
Yes,
Wewe mchukue kwenye timu yako.
Labda wamemuogopa.
yani ujue umesikia Mwayombo, Jonathan Sowah ukiangalia tabia zake za nje ya uwanja, nakumbuka kipindi ambacho Bob Ferguson ana Wayne Rooney ujue. Wayne Rooney alikuwa na matukio mengi sana tata, lakini kwenye kile ambacho unakihitaji kuprove anakuprove kwa 100%. Kwa hiyo ndio kile ambacho tunakuja kukiona kwa Jonathan Sowah. Amesha prove kwenye ligi ya Tanzania ujue, kwenye kipindi kifupi alichokuja. Anakuja mtu ambaye haifahamu ligi ya Tanzania.
Hajaonyesha Champions League bado.
Ah, blaza.
Mchukue kwenye timu yako.
Sasa huyu ameonyesha Champions League gani? Boyeli.
Sawa, sawa, sawa.
Amepiga Simba.
Ali Luambano, nimeona wakati tunalizungumza hili litulia kwa muda mrefu, kawa unaangalia angalia kitu.
Ayubu.
Nataka tu Andy Boyeli, ni kweli yaliyomo yamo kweli?
Andy Boyeli ni ashaikuwa top scorer kwenye ligi kuu ya Zambia, mabao 18 kwenye msimu wake ambao alikuwa anacheza Power Dynamos, lakini pia amecheza Champions League, lakini pia hakufika mbali sana mara baada ya kuondoshwa na Simba. Mara baada ya hapo akaenda kujiunga na Sekhukhune ya pale South Africa, na Mwayomba alituambia kwamba alifunga mabao 6. Kwa kwangu mimi binafsi Young Africans, nikiangalia Young Africans hawahitaji tu mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga mabao, kwa maana kwamba namba zake za huko ndizo zije tumpime, kwa maana kwamba huyu mchezaji anafaa Yanga au hafai Yanga. Washaikuja wachezaji wengi sana ambao washaikuwa ma MVP, washaikuwa ma top scorer kwenye ligi zingine, lakini walipokuja hapa nyumbani walishindwa kufanya vizuri.
Ndio.
Kila mtu anaamini, kila mtu anakumbuka MVP wa Rwanda, yule alikuwa Onana, Willy Essomba Onana, Somba Somba, MVP wa ligi kuu ya Rwanda, lakini alipokuja hapa kila mtu aliona, kwa maana kwamba maji yalikuwa marefu kwake, akashindwa kudeliver.
Yes.
Hafiz Konkoni, second top scorer kwenye ligi kuu ya Ghana, alikuja hapa alishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi
Second top scorer wa Rwanda Michael Sarpong.
Michael Sarpong, Michael alikuwa top scorer kabisa, bao 16.
Julius Ulimwengu ndo alikuwa top scorer.
Sio yeye alikuwa na goli 16 alikuja.
Hamna. Yeye alikuwa na 16, Julius 17.
Okay. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia hawa ni wachezaji ambao walikuja kuwa na numbers nzuri, lakini kwa sasa kwenye usajili wa siku za hivi karibuni watu hawaangalii numbers peke yake. Watu kitu moja kati ya vitu vya msingi ambavyo wanakwenda kuangalia kwenye usajili ni namna ya mchezaji ambavyo anacheza kwenye hiyo timu na namna ambavyo timu inamsupport kuweza kuonyesha ubora wake.
Ndio.
Je, akija kwenye timu yako, vile vitu ambavyo vilikuwa vinamsupport yeye kuweza kuwa bora atavipata kwenye hiyo timu na anaweza kwenda kuonyesha ubora wake. Kwa mfano Andy Boyeli ni miongoni mwa wachezaji ambaye yuko powerful, ameenda hewani. Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa bora ni kushambulia kwenye box. Young Africans hawahitaji striker ambaye anashinda sana kwenye box, kwa kuwa timu yao wanafanya link up nyingi. Ukimwangalia mtu kama Prince Dube, ni mchezaji ambaye amehusika kwenye, ni mshambuliaji pekee ambaye amefunga mabao mengi na kuassist mabao mengi kuliko mshambuliaji wa aina yoyote yule.
Yes.
Kwa nini anafunga na anaassist sana? Kwa kuwa ni mchezaji ambaye ashindi kwenye eneo moja. Utamwona kulia, utamwona kushoto, na ndivyo ambavyo Young Africans wanatengeneza hizo nafasi. Ukiachana na mtu kama Prince Dube, Clement Mzize pia alipokuwa anacheza strikers, ukimweka kwenye eneo la strikers hauwezi ukamkuta kwenye dakika nyingi anashinda kwenye ile eneo. Utamuona yuko wide, utamuona kulia, utamuona kushoto, utamuona amedrop chini kuja kuchukua mipira. Hata alivyokuwa Fiston Kalala Mayele, pia aina yake ya ushambuliaji ilikuwa ni aina hiyo hiyo, kwa maana kwamba ni striker ambaye sio standing striker, ni striker ambaye anataka kutembea kwenye maeneo mengi, na hii pia huwa inawarahisishia viungo kuweza kupiga pasi.
Ndio.
Unajua striker ambaye anasimama kwenye eneo moja ni rahisi kwa central defenders kuweza kummark, kwa kuwa mimi nakuja nakaa nyuma yake muda wote yuko kifuani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa mimi ukipiga pasi kuweza kuintercept au kuweza kufanya blocking ili kuweza kumfanya huyo striker asiweze kucheza mpira. Lakini unapokuwa na strikers ambaye anafanya movement nyingi, hahitaji pasi mguuni peke yake. Unaweza ukaweka pasi kwenye njia na akakimbia akatumia spidi yake kuweza kufika kwenye ile eneo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nikiwaangalia Yanga the way ambavyo wanacheza, nikimwangalia Andy Boyeli jinsi ambavyo anacheza, sioni kama ni watu ambao wanaweza kuja kumatch. Labda kama Romain Folz atataka kuja kutuonyesha kitu kingine kipya kutoka kwenye akili yake, namna ambavyo anaweza kumtumia standing striker kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Kumbuka standing strikers ambao wamekuja Young Africans wengi wameonekana kufeli. Alikuwepo Hafiz Konkoni ni standing striker, alifeli kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Kennedy Musonda alipokuwa anatumika kama strikers kwenye eneo la pale juu, naye pia alikuwa anashindwa kudeliver mpaka ikapelekea wampeleke kwenye eneo la pembeni, na kwenye pia kidogo kwenye mechi kubwa ndiko ambako alikuwa anaonyesha. Kwa Young Africans kuwa na standing striker ni ngumu sana kuweza kuprove, labda kama mwalimu mpya ambaye anakuja anaweza kuja kutuonyesha namna ambavyo Yanga anaweza kubadilika kwenye eneo la uchezaji na kuweza kumuingiza kwenye mfumo Andy Boyeli na akaja akatoa kitu bora kama ambavyo aliweza kutoa kitu bora alipokuwa na Power Dynamos.
Ali Luambano anaamini ya kwamba kama Andy Boyeli atakuja katika klabu ya Yanga kwa namna ambavyo anacheza, basi inawezekana la kutokea likatokea kutokana na uchezaji wake. Inawezekana ngoja kwanza. Kila msimu.
Lazima asajiliwe mchezaji mmoja wa kigeni ambaye atakuwa story.
Kwa hiyo huyu ndo anakuja kuwa
Msimu ule wa moto Konkoni. Baada pale akaja mjomba wangu mimi Sawadogo.
Du.
Toka Sawadogo akaja Ibrahim nani Pao
Sawa dogo bana, mbona kuzungumzwa?
Babaka
Malijobe. Toka Pao Malijobe
akaja aliyemkaba Ronaldo, Babacar Sarr.
Kwa hiyo msimu huu inawezekana
Bwana, picha zake
Bado hamjamaliza Ikangalombo.
toka huyo tukaambiwa kuna mtu akitua kwanza anakimbia hapa na Dodoma dakika 10. Akawa anakimbia mpaka nje ya uwanja mfupi, ana miaka 17 afu kipara.
Joshua.
Kaja Januari kashuka Jonathan Ikangalombo.
Kwa msimu huu nataka kusema Andy Boyeli ndo anakuja kuwa
Tusubiri tuone.
ndo nimevyoelewa hivyo. Anakuja kuwa
Tusubiri tuone. Si alikuja David Molinga hapa.
kijana anakuwa muoga. Moringa namba zake zilikuwa nzuri.
Ah, we.
Goli 11 top scorer wa Young Africans.
Sawa sawa. Bana, ni wakati wa kwenda kumkumbusha msikilizaji namna gani ambavyo anaweza akacheza ili mradi tu twende tukachezeshe draw, kwa sababu dakika imebakia moja, na mara baada ya hapo pia Emmanuel.